Rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, Patrice Motsepe amethibitisha kuwa michuano ya African Super League itaanza kutimua vumbi mwezi Oktoba mwaka huu na kuongeza kwamba kutakuwa na jina jipya kwa ajili ya michuano hiyo ili kuvutia wadhamini zaidi. Bwana, hii ni Talent TV, endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kumbukwe kuwa mnamo Novemba 2019 tarehe 29 CAF ilitangaza rasmi kuanzishwa kwa African Super League ikiwa na lengo la kuongeza mapato makubwa ya kifedha yanayotarajiwa kuzidi dola milioni 100 ambazo zitatumika kuboresha miundombinu na kukuza michezo huo barani Afrika. Akizungumzia sababu za michuano hiyo kubadilishwa jina, Motsepe amesema baadhi ya wadhamini wakubwa wamesema historia ya Super League barani Ulaya haikuwa nzuri na kubainisha kuwa jina Super lina maana hasi kwenye soka. Tunaweza kubadili jina, lakini kitakachofanyika Oktoba ni uzinduzi tu, huku tukiendelea kutumia jina la African Super League mpaka pale tutakapolijadili na tutakapolibadili, kumradhi. Awali michuano hiyo ilipangwa kuhusisha timu 24 katika makundi ya timu 8, lakini katika uzinduzi Super League itaanza kwa kundi moja la timu 8 ambazo ni Mamelodi Sundowns Afrika Kusini, Al Ahly ya Misri, TP Mazembe ya DR Congo, Enyimba Nigeria, Wydad Casablanca Morocco, Raja Casablanca Morocco, Simba Sport Club Tanzania na Esperance de Tunis ya Tunisia. CAF ilitangaza kuwa mshindi wa michuano hiyo atapata kitita cha dola milioni 11.5 huku kila timu shiriki itatia kibindoni kitita cha dola milioni 2.5. Bana, hizo ndo taarifa kutoka CAF huko, anatuambia lazima jina libadilishwe bwana, mambo yasiwe kama mwanzoni. Na umemsikia pia rais huyo wa CAF Motsepe. Sawa, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni ku pata taarifa zetu zote. Instagram, Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Sina la ziada, bye bye.